Huwezi kusikia kiongozi wa CCM akitukana matusi hata siku moja. Huwezi sikia mbunge Shigongo akitoa lugha chafu. Yeye amebeba ajenda za watu wa Buchosa. Buchosa wapate maji, wapate umeme, wapate elimu, wapate afya. Ndio ajenda anazoziongea bungeni. Uongo kweli? Sasa wengine wana tabia ya kususa, anakuja kuomba ridhaa wa chama kingine, unampa, akienda bungeni anakuwa bubu, anatoka nje ya bunge, ila posho anachukua. Sasa anayeumia ni yeye au mwananchi? Sasa chama imara ni hiki, Chama cha Mapinduzi. Na ukweli huu lazima usemwe bila kupepesa nini macho. Ukweli unabaki kuwa nini? Ukweli. Na mimi nimpongeze mbunge wenu. Mbunge wenu anawapenda watu wa Buchosa. Huyu ndugu Shigongo anapambania maendeleo ya wapi? Ya Buchosa. Huwa namuona kwenye vyombo vya habari, namsikiliza namna anavyohangaika na shida za wananchi wake. Sasa wabunge kama hawa ni wa kuwalinda, wa kuwatunza, wa kuwaombea, wa kuwatia moyo ili kazi hapa ya maendeleo ifanyike. Hapa anasema Mheshimiwa mbunge, serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeleta zaidi ya bilioni 80 ndani ya miaka 4. Piga makofi mengi sana. Kazi tutaendelea kuifanya. Chama kiko hapa kufanya kazi. Mwingine atajiuliza kwa nini CCM iko hapa? Mwambie hao ndio wenye serikali. Tumekuja kukagua utendaji kazi wa nini? Wa serikali. Fedha zimeletwa, je, zinatimiza wajibu? Hapa tumekuta pesa imetimiza nini? Wajibu. Na wengine wale sema chama kinatufuatafuata, waambie tutawafuata sana mpaka watimize maendeleo kwa Watanzania. Sisi wakati wa uchaguzi ndo tunaomba kura. Uongo kweli? Kuna meneja wa TANROADS huwa mnamuona anaomba kura, wa TARURA, wa TANESCO. Kwa hiyo chama kikija hapa kiko sawa au hakipo sawa? Sisi tukishaunda serikali, tumeshinda uchaguzi, tunaajiri watu, lazima tuwasimamie. Kwa hiyo wajibu wetu chama ni kuisimamia nini? Serikali. Na kazi hii tutaifanya bila kuangalia rangi ya mtu wala umri wake. Tutatenda haki ili watu wa Buchosa mpate maendeleo ya kweli. Hiyo kazi ndio ya muhimu. Kwa hiyo niwaombe na vijana mlioko hapa, tambueni hamna wilaya nyingine, hapa ndio ardhi yenu. Baba zenu wamezaliwa hapa na nyinyi mmezaliwa hapa na mtafia wapi? Hapa. Watu wenye akili hawaharibu nyumbani kwao. Lindeni ardhi yenu, ndio urithi mlioachiwa na wazee wenu. Mkiyafanya hayo mambo yatakuwa mazuri sana. Hivyo niseme kwa dhati, nimefurahi sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kupongeza kwa kazi nzuri sana. Mkurugenzi mliobuni kitega uchumi hiki, Mungu akubariki sana, endelea kuchapa kazi. Kwa kweli chama tumefurahi kuona tuna wakurugenzi ambao wana maono makubwa, na mbaya zaidi wako huku mbalimbali, lakini akili inachaji. Sasa nikiongea hapa kaka Shigongo anasema huyu anaelekea wapi? Mkurugenzi oye! Mkurugenzi endelea kuchapa kazi. Lakini Mheshimiwa mbunge nikupongeze kwa kazi nzuri na ushirikiano na wananchi. Wangapi hapa mnamwombea maisha marefu Shigongo? Punga mikono juu. Shigongo oye! Kwa hiyo lazima tumlinde mbunge wetu.
Maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini. Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.